بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد يكم حمد الله تبارك وتعالى لكم تكزيادة صلى صلاة متميت Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. في هذا الصباح اليوم نستمر في دروسنا من كتاب شرح شروط الصلاة وأركانها وواجباتها. اليوم 20 من شهر شوال، يوم اثنين. اليوم نستمر في دروسنا وشرح شروط الصلاة وأركانها وواجباتها. Naendelea katika darasa yetu katika kitabu hii sherehe ya shuruti za sala pamoja na arkaniha wa wajibatiha, na tunachokisoma hapa alhamdulillah ni arkaniha katika rukni ya tatu ambayo ni kusoma Surat al-Fatiha, na tunaitafsiri Surat al-Fatiha. Na leo tupo katika kauli yake Shekhe aliposema ihdina sirata almustaqim, yani ihdina sirata almustaqima, tuongoe njia iliyonyooka. Anasema maana yake hasa ihdina aidullana, tujulishe sisi, wa urshidna, na tuongoze sisi, wathabitna, na tuthibitishe sisi, wasiratu almustaqim, na hiyo siratu ni alislam, asiratu ni Uislamu wenyewe, alislam ni Uislamu. Waqila, na panasema vile siratu rasul, waqila, na panasema alquran, Qurani, walkulli haqqun, lakini yote ni haki, njia iliyonyooka yote hayo, kumfuata mtume njia iliyonyooka, kufuata kushika Qurani, Uislamu njia iliyonyooka vile vile. Walmustaqim ay alladhi la iwaja fihi, yani njia ambayo haina kona kona, haina kupindapinda, haina mabonde mabonde, iko sawa kabisa, imenyoka safi straight kabisa, iko sawa sawa moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo anasema ihdina sirata almustaqima, tuongoze sisi, maanake tuongoze, utujulishe na ututhibitishe katika sirata almustaqima, njia iliyonyooka, yani katika Uislamu au Qur'an, lakini ndio njia ambayo imenyooka. Almustaqima maanake imenyooka, iko sawa sawa, haina ijaji ndani yake, haina tena kupinda pinda, kona kona, hakuna, imesimama sawa sawa. Kwa mtu anaposoma kusali ajue haya maneno anavyosema yanamaanisha nini, yana maana gani, au yanatambua, yani moyo wake unajua kama anasema kitu gani. Mtu akisali hataki anasoma huku, lakini moyo wake lahin, yani huko mweupe, hayupo hasa katika sala, yuko huko. Hii inakuwa sio swala, kama uchezo unafanya tu. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala, anasema hajatul ibadi ila alhidaya, haja ya waja ila alhidaya, kuhitajia uongofu, ila sirati mustaqima, kuongolewa katika njia ambayo imenyooka, imesimama sawa sawa. Fauka kulli hajan, haja hii ipo juu ya kila haja, yani mahitaji ya binadamu, ya mwanadamu kuongozwa katika njia ambayo imenyookwa ni makubwa zaidi kuliko mahitaji ya kitu chochote kile anachokihitaji. Hapa ni mahitaji yake ambayo ipo juu zaidi kuliko haja ya kitu chochote, anahitajia zaidi, kwa sababu kuongoza njia iliyonyooka kuifika mpaka upate uongozi kutoka mwenye Allah tabaraka taala, akuongoe katika njia ambayo imenyooka, ambao katika Uislamu uliokuwa wasawasawa aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakaenda nao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukuongoa katika njia hii, kwa sababu unaposoma huku tutakuja kuona mbele hapa ihdina sirata alladhina an'amta alaihim, tunakuona mbele huku tutaona. Sasa hii njia mwanadamu haja yake, anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, ila alhidaya, kupata uongofu, ila siratin almustaqima, kuongozwa katika njia ambayo imenyooka, nao ndio huu Uislamu wa uhakika, sio Uislamu huu wa nje nje tu. Muislamu tu hasali afanye chochote, sasa Muislamu, Uislamu umepata wapi? Unataka kusali wewe si Muislamu. Sasa haja hii kwa mwanadamu, kwa mja, anasema fauka kulli haja, ipo juu kuliko haja zingine zozote. Wa dharuratuhum ilaiha, na ile dharura yao kwa hii kuihitaji njia hii, fauka kulli dharura, ipo juu ya kila dharura. Maanake haja dharura sasa ya zaidi ile unaohitaji wewe, dharura uliokuwa nayo kuifikia njia iliyonyooka, kuongoza katika njia iliyonyooka ni kubwa kuliko dharura ya kitu chochote kile. Wa hajatuhum ilaiha, na haja yao hao waja kuelekea njia iliyonyooka, a'dham min hajatihim ila at-ta'ami wa sharab, ni kubwa kuliko kuhitajia kwao kule kwenda kupata chakula na kupata kinywaji.
Vile unavyohitajia kula na kinywaji, basi hii ni haja ndogo sana hii kuliko unavyohitajia wewe kuongolewa katika njia ambayo imenyooka. Lianna at-ta'ama wa sharab sababu biiqamihim bibaqaihim fi hadhihi alhayat, kwani hii chakula na chakunywa ni sababu baqaihim fi hadhihi alhayati dunya, ni sababu tu ya kubaki kwao katika haya maisha ya duniani. Wa ama hidayatuhum ila sirati mustaqim, ama kuongolewa kwao kwenda katika njia iliyonyooka, fahiya sababun falahihim, hii ni sababu ya kufaulu kwao, wa saadatihim, na kupata utukufu wao, fi dunya wal akhirah, tena duniani na akhira, si duniani tu. Kuongolewa katika njia ambayo imenyooka, kuongolewa katika njia ambayo imenyooka, hii ni sababun falahihim wa saadatihim, ni sababu ya kufanikiwa na kufaulu kwao na kupata utukufu wao, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Ukiongolewa katika njia iliyonyooka, basi wewe umekuwa umepata saada na umepata kufaulu hapa katika hii dunia na vile vile akhira. Lakini chakula na kinywaji ni haja yako kupata wewe kuishi tu katika hii dunia basi, si jingine lolote lile. Lakini mafanikio ya kufaulu kwako katika hii dunia na akhira huyapati kwa chakula na kunywa, isipokuwa kwa hidayah tu hii ila siratil mustaqim, kuongolewa katika njia ambayo imenyooka. Hii ndio utapata wewe kupata hii mafanikio yako duniani na akhira, na utukufu wako utaupata kwa njia hiyo. Wa talabil hidayatu ila siratin mustaqim, na kutaka kuongolewa katika njia iliyonyooka, yatadhamanu talabu dalalati wal irshadi, inakusanya kutaka wewe dalalati, yani kujulishwa, dalili ya kujulishwa kwamba hii ndiye njia iliyonyooka, wal irshadi, na kuongolewa ila tariqi alhaqi, kuifikia katika njia ambayo ya haki, wal huda, na ya uongofu. Hii kutafuta njia iliyonyooka hii yatadhamanu, inakusanya ndani yake talabu dalalati wal irshadi, kutaka we kujulishwa na kuongolewa ila tariqi alhaqi wal hidaya wal huda, kuongolewa katika njia ya haki na uongofu. Wayatadhamanu vile vile talabu tawfiq, na inakusanya kutaka kuwafikishwa lisuluki siratil mustaqima, kuipita hii njia ambayo imenyooka. Wa suali la abdi rabbahu, na kumuomba mja kumuomba Mola wake, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, min rakaati salati, katika rakaa za sala, alhidayah, kumuomba uongofu, ila sirati mustaqima, kuongolewa katika njia ambayo imenyooka. Yatadhamanu suali llahi azza wa jalla, inakusanya ndani yake kumuomba Allah azza wa jalla tathbitahu, kuthibitishwa katika ala ma hasala lahu min alhidayah, juu yale ambayo yamepatikana kwa huyu mja katika mambo ya uongofu, athibitishwe katika ule uongofu ambao kaupata yeye kwa kuomba kwake. Wa yatadhamanu talabu almazid, na inakusanya vile vile kutaka wewe ziada min alhidayah, ya uongofu, yani Allah akuzidishie uongofu, uzidi kuongoka, usije ukarudi nyuma ukataradadi tena nyuma huko. Kama qala azza wa jalla, kama alivyosema mwenyewe Allah azza wa jalla, walladhina ihtadaw, na wale ambao waliongoka, zadahum huda, basi Allah amewazidishia wao uongofu, wa atahum taqwahum, na amewapa wao kumcha Allah kwao, yani kumwogopa Allah kwao, amewapa takwa yao, amewapa takwa yeye mwenyewe Allah. Wewe ushaongoka, lakini yeye anakupa kabisa, anakupa hii takwa yeye Allah tabaraka taala. Insha Allah taala hii darsa nitaimalizia hapa, bado maelezo yanaendelea katika hii, lakini tutakuja kuimalizia insha Allah katika darsa ijayo, kwa sababu ikirefusha kiwa kubwa itakuja kuwa na matatizo, itakuja kuwa na matatizo, pengine itakuwa haikai katika akili. Insha Allah taala tupate tujue kwamba kuomba hii sirata mustaqima na haja ya mja kuongolewa katika njia iliyonyooka ni haja yake kubwa kuliko haja ya chochote, na mahitaji yake makubwa kuliko mahitaji ya chakula na kunywa na kinywaji, na ni mahitaji ya kitu kuliko jambo lolote, na jambo la dharura kuliko dharura nyingine ya aina yoyote ile. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.